Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia kuniona, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kupika wali mweupe, wali wa kawaida au wa kuchemsha. Kama mnavyoona, huu ndio mchele ambao nitakaotumia. Hapa ni mchele kutoka Mig Nafaka ambao nimeshaonyesheni mara nyingi nyingi, especially mwaka jana nilikuwa naonyesha sana sana sana. Nimepima vikombe viwili vya mchele. Onyesheni sasa namna ya kutumia hii pressure cooker ya umeme kupikia mchele, kupikia wali I mean. Kuna watu wengi wameniuliza namna hii inapikaje wali, kwa sababu tumezoea labda maharage, vitu vigumu gumu. Kwa hiyo nitaonyesheni namna ya kupikia wali kwa kutumia hii pressure cooker. Tutaanza kwanza kwa kusafisha mchele, tutausafisha, kisha usafisha tutaweka. Haya, tayari hapa nimeshausuuza vizuri, naweka pembeni. Nitaichukua hii sufuria. Hii sufuria ndio ambayo inakaa ndani ya pressure cooker, kisha ina maji. Kama ulikuwa umeiosha kisha imekauka na umeisafisha, umeitoa maji, haina maji kwa huku nje especially. Then nitaiweka hivyo. Baada ya kuweka hivyo, nitafuata nitaweka mchele. Nitaweka mchele. Nikishaweka mchele nitaweka mafuta. Mafuta nitakayotumia ni haya mafuta ya nazi. Nimeshaonyesheni namna ya kuyatengeneza mwenyewe nyumbani. Kwa utatumia mafuta ya nazi. Kama hauna mafuta ya nazi hamna shida, unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo unayo. Kwa hiyo naweka hapo viwili. Baada ya hapo nitaweka chumvi, then nitaweka iliki. Kwa hiyo kwa sababu tunapika wali wa nazi na iliki, naweka viiliki, nitaweka tu mbegu mbili hizi hapa iliki, nitaweka mbegu mbili. Kama sasa una nazi ama unapendea kupika nazi, unaweza ukaweka nazi wakati huu, lakini mimi sina nazi, lakini natumia mafuta ya nazi ambayo yanatosha kabisa, yanaleta kabisa ile ladha ya nazi. Tauchanganya, ndio nileteni karibu uweze kuona nikiwa nachanganya. Umeona? Okay. Sasa ukija hapa kwenye hii kama menu, utaona hapa wamekuwekea kwamba wali ni dakika 30. Umeona? Ni kwamba ni wewe tu ukishaweka maji uzungushe mpaka hapa, hiyo huu mshale mpaka hapa kwenye dakika 30 ya wali. Sawa, lakini mimi nitajitahidi kwenda mpaka dakika, nitaweka 35, yani nitaiset kwenye dakika 35. Okay, nimeshaweka maji. Maji nimeweka, mchele nilipima vikombe viwili na maji nimeweka vikombe vinne. Nimejitahidi kuweka hivyo, nimekisia tu vikombe vinne. Tutaangalia tutakavyokauka hivyo. Kwa hiyo kinachofuata tutaifunga vizuri, unaona hapa. Alafu tutahakikisha hapa kuko sealed na hapa pame close vizuri, yani kwenye umeme. Ukisha connect tu na umeme utaona hii taa ya power hapa imewaka, and then sasa tutaweka tu muda. Okay? Dakika kama dakika 35, 33 hapo. And then utasubiri muda ukishafika tu kengele itagonga, kengele ambayo itakuwa inakuwa alert kwamba tayari. Then tutaangalia. Wakati nasubiria na maharage ambayo yako jikoni tayari yako tayari. Nitamalizia tu, nitafanya usafi hapa jikoni and then tutaangalia sasa, huku tunaendelea kusubiria wali wetu.
Okay guys, kama mnavyoona maharage hapa yako tayari. Maharage hayo hapa yako tayari. Kwa hiyo tunachofanya tunasubiria wali. Okay guys, kama mnavyoona hapo tayari muda. Kwa hiyo tutakachofuata tutaifungua na tutaanza na hapa kutoa pressure iliyopo ndani. Kama hapa unaona imeandika kabisa keep pressure kwamba ilikuwa inapika kwa kutumia pressure. Unaona? Kwa hiyo tutakachofanya hii, umeona hapa imeandika seal hapa exhaust, tutaipeleka hivi and then utaacha hii toke. Okay guys, kama mnavyoona tayari. Ukishahakikisha kwamba hapa pressure yote imeshatoka, ndio utakapofungua kuona ndani. Nitawaleta kwa karibu ili muweze kuona vizuri. Unaona huku kumeandikwa open kwa sababu kwa hiyo tutaenda upande huu wa open kuona wali uko tayari. Kwa hiyo hivyo, tofauti ya hii na rice cooker ni kwamba muda utakaoseti ni mpaka utakapoisha, ama ukistopisha muda na kutoa pressure ndio utaweza kufungua kuangalia. Hawezi, rice cooker unaweza tu unajua ukafungua tu ukaangalia bila shida yoyote, lakini ukishaseti muda utasubiri uishe ama utaustopisha kwanza na kutoa pressure, then ndio uweze kuangalia chakula chako. Okay? Kwa kama mlivyoona hapa tumemaliza, nitapakua wali and then tumemaliza. Okay guys, chakula kiko tayari. Wali hapa unanukia vizuri. Anyway, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel, subscribe. Na kama una wazo lolote na comment yoyote unaweza kucomment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.